Wameferi watu wengi kwa ajili ya nini? Ya mashindano. Wameferi watu wengi. Gari sio tajiri. Gari ni usafiri, Mungu atakupa.
Napokea.
Kwa hiyo acha kujisikia vibaya kutembea kwa miguu. Na kuamka saa 2. Wewe unaamka saa 2 una nini wewe bosi? Wewe bosi? Halo tajiri? Bilionea? Wewe unaamka saa 4, maudenda wewe una nini? Amka saa 12 asubuhi, piga magoti, mshukuru Yesu wako. Umeelewa vizuri? Hata kama una pa kwenda, amka saa 12, mshukuru Yesu wako. Anayeelewa aseme amen.
Amen.
Mtaacha uvivu?
Yes sir.
Najua ni wavivu. Mtaacha uvivu?
Yes sir.
Matajiri huwa wasemi kila kitu kaka. Kuna hela nyingine zinakuja nje ya mfumo wako. Weka degree pembeni, fanya kazi. Maisha yamebadilika haya. Kawaulize watoto wa mabosi wako Masaki kule. Wamesoma Uingereza. Anasema siwezi kulipwa 600,000. Inakuja dili ya 150,000 unaikataa. Chukua kwanza 150,000, hela ni hela. Alafu endelea na safari ya maisha. Nimeeleweka? Hebu sema siachi hela.
Siachi hela.
Acha, yani wasomi kinachowakosti ndio hicho. Ama degree, ama diploma, ama PhD, ama kazi zenyewe hakuna. Kazi zenyewe za mchongo. Waliopo kwenye kazi wanaroga wabaki kwenye kazi. Wakati sisi tunawasubiria wastaafu ili tuzipate kazi. Asante. Walioko kwenye kazi wanaroga ili wafanyaje? Wabaki kwenye kazi. Na sisi tunamuomba Mungu wastaafu ili na sisi tuzipate kazi. Atastaafu lini sasa? Kwa hiyo unasubiri azeeke ndio ufanye kazi? Uone kama mtakuwa mmezeeka wote. Amka. Nasema amka. Narudi tena amka. Mtu timamu ni mtu anayejitafakari. Jana nilikuwa wapi na leo niko wapi? Huyo mtu smart sana. Lazima ujitafakari bro. Mbona mimi kila siku hivi hivi? Kuna shida gani hapa? Mbona sipigi hatua? Mbona kila nalo lipanga linaishia mdomoni tu? Alafu ukichungulia wenzio wale wale wale. Mipango yako unaipanga haitimii. Kwa nini? Mimi siamini mambo ya hela kutoka mbinguni. Mimi naamini asiyefanya kazi hali. Na ndio maana sina washirika wengi wanawake kwenye hili kanisa. Ningekuwa na injili ya namuona mume wako anakuja, wangekuwa wamejaa hadi nje kule. Namuona mume wako anakuja. Safari hii Mungu ananiambia ni mume wa Kihindi, barabara cheche barabara, anakuja Muhindi mpoke. Namuona Mchina. Yaani ingekuwa hii pokea gari, pokea nyumba, wangejaa mpaka nje kule. Lakini mimi nafundisha principle, kanuni za maisha. Fanya kazi upate hela. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. It's okay. Mwilini vipi? Hatuzipati baraka za mwilini kwa sababu hatuingii kwenye matendo ya nini? Matendo ya mwili. Kuna showroom, biashara ya showroom hakuna. Kuna biashara ya kuku. Mimi nimefuga kuku juzi tu hapa, kuku 300. Kaka, hapa wamekuwa si wamebaki wengine huku ndani huku. Niliwapa viongozi wangu Jumapili iliyopita. Hapa jogoo liko hapa. Si mmekula mmeona? Paja paja. Nimewafuga tu faster tu, wakula wanangu tu. Mimi sio mchoyo kama wewe. Hebu sema maono yangu yatatimia kwa namna yoyote ile. Haya, andiko langu la mwisho niwekee hapo Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba, na kuombea kwa Mungu gharika yote itakayotokea usifutike. Nasema usifutike. Narudia tena usifutike. Narudia tena usifutike. Narudia tena usifutike. Pokea na kutamkia mema yakakufuate wewe na familia yako, wewe na jamii yako, wewe na watu wako, wewe na nyumba yako, wewe na familia yako. Uchumi wako usishuke, bali upande zaidi. Nasema uchumi wako usishuke, Bali upande zaidi, ukapate mema katika nchi, na kila utakaloligusa safari hii likafanikiwe, likapande, likazae matunda. Pokea vizuri Bwana. Nyosha mikono yako miwili, sema nuru yangu ikaonekane mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Rudia tena, nuru yangu ikaonekane. Nyosha mikono juu Bwana, sema nuru yangu ikaonekane mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Nakataa kushindwa kuanzia leo, sitashindwa. Maandiko yanasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayo maono, ninayo nia na sababu ninayo ya mimi kufanikiwa kiroho na kimwili. Sitakuwa mvivu, nitafanya kazi kwa bidii, nitamwaga jasho, nitasafiri. Kila fursa itakayokuja mbele yangu ikiwa na matunda nitaifanya. Ninaomba baraka zitokazo mashariki na magharibi na kaskazini na kusini. Nuru yangu ikaangaze, isifubae, in Jesus name. Tuseme amen. Naona uwezo wa Mungu juu yako. Hutaaibika kama walivyozani, hutadhalilika kama walivyofikiria, hutafilisika, hutarudi kijijini. Nakwambia zaidi sana, baraka zitakuwa juu yako, neema itakuwa juu yako, ukuu utakuwa juu yako, mafanikio yatakuwa juu yako.
Napokea. Napokea.